Asante sana katibu, kiongozi mkuu wa shughuli za kila siku za Dar es Salaam Young Africa. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa leo hii kutoa tamko la kamati ya utendaji ya Dar es Salaam Young Africa kuhusiana kinachoendelea sasa hivi katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kumbukeni kuwa Dar es Salaam Young Africa tuna maslahi mapana kabisa na kile kinachoendelea katika ligi kuu, maana sisi ndio mabingwa watetezi. Kwa tunapoona mtu yoyote anataka kutuharibia interest yetu ya ubingwa wetu tuliokuwa nao, hatutokuwa naye radhi, tutaamka naye. Kuna swala la rufaa ambayo inapigwa kizunguzungu sasa hivi kwenye bodi ya ligi ya Tanzania, ile kamati ya masaa 72 kuhusiana na rufaa ya kumkatia mchezaji Faki wa timu ya Kagera Sugar. Mkumbuke kwamba timu ya Simba ilichezea kichapo cha mabao 2-1 katika mechi iliyochezwa tarehe 2 mwezi huu wa 4 katika uwanja wa Kaitaba Kagera. Baada ya kupokea kichapo hicho, wenzetu wanajitahidi kutaka kupata ushindi ambao ni wa mezani. Jana wamezawadiwa ushindi, sisi hatuna shida nao huo, waliupata uwanjani, lakini swala la kutaka kuchukua ushindi wa mezani kusema kweli tunalipinga na tunalaani tabia hii. Kuna kanuni ya mwamuzi anatakiwa ripoti baada ya mchezo ndani ya masaa 48, ripoti ishafika katika bodi ya ligi. Kizungumkuti kilichokuwepo hapa ni kwamba tunaambiwa kamati ya masaa 78 72 kumradhi, imemuita kamishna wa mchezo na mwamuzi kuja kutoa ushahidi, kitu ambacho kwanza si sahihi kikanuni. Kanuni inasema mwamuzi akishindwa kuwakilisha ripoti yake ndani ya saa 48 anakuwa ameondolewa katika orodha ya waamuzi watakaochezesha ligi kuu. Cha kushangaza, mwamuzi huyu bado yupo katika ligi kuu na ripoti hii aliituma. Tunatoa tahadhari moja. Tayari tumechukua hatua zifuatazo. Tumeshawasiliana na mamlaka ya Tanzania ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, waichunguze kamati hii. Tumeshaongea na watu wa TCRA waweze kuangalia mawasiliano ya email zilizotumwa na mwamuzi huyu na siku zilizopokelewa pale bodi ya ligi. Tumesha ripoti kwa watu wa cyber crime wa polisi kuweza kuangalia mtandao huu wa mwamuzi alipotuma tarehe hii ya mechi ilipochezwa, hiyo ripoti ambayo ilishatumwa kwake yeye. Maana tumeambiwa kuna watu sasa hivi wapo ndani ya bodi ya ligi wanafanya mchezo kutaka kubadilisha data za yale maamuzi yaliyotolewa na mwamuzi ambazo zimetumwa kwa bodi ya ligi, tayari wanaanza kuzichezea kuweza kuonekana kuwapa Kisimba. Mchezaji Faki mwenyewe amekubali kuwa na kadi tatu za njano, lakini ni dhidi ya Mbeya City ambayo ya ligi kuu na Majimaji, lakini kadi ya tatu ilikuwa dhidi ya Stand ambayo ilikuwa kombe ya FA ambayo haihusiani na kanuni za ligi kuu. Kwa hiyo ana kadi tatu za njano, lakini moja ni ya FA, sio ya ligi kuu. Kwa hiyo tunawaomba wanaojaribu kufanya mchezo huo kwamba taarifa hizi kwenye vyombo hivi husika tayari tushaipeleka na zinafanyiwa kazi tangu tulikuwa tumewapelekea. Maana jana kamati ya utendaji ya Yanga Afrika ilikutana na tukatoa taarifa hizo, na leo tunashukuru tumeanza kupata majibu kwamba tayari washaingia kazini. Kwa hiyo itakayotokea kwa hao watu ambao wanafanya mchezo huo mchafu wasije kutulaumu watu wa mpira. Tunaomba tusilaumiane kwa hili. Kamati hii ina wajumbe wanane sasa hivi. Mara kwanza alikuwa mzee wa Azam marehemu ndio alikuwa mwenyekiti. Amefariki sasa hivi. Kamati hii inakaimiwa na mwenyekiti ambaye Msafiri Mgoi. Wengi mnamjua Msafiri Mgoi, ana interest na Simba. Ni Friends of Simba. Tuna Baruani Muuza ambaye yuko Azam na ana interest na Simba. Tuna mtu anaitwa Boniface Wambura ambaye ndio CEO wa bodi ya ligi. Tunajua mapenzi yake hapo kwa Simba. Tuna Jonas, huyu jina lake pia sijalipata, lakini ni Simba wa kugaragara. Sisi Yanga tumepata bahati mtu mmoja tu yupo Philemon Ntairaji. Peke yake ndio tunajua sisi ndio mtu wa Yanga pase. Kuna Charles Ndagala, yeye ni katibu wa waamuzi ambaye anacheza pande zote. Siwezi kumjua yuko pande gani. Kuna Isoron Chacha ambaye alikuwa ni mwamuzi mstaafu na wote mnamjua. Na tuna Steven Muguto ambaye ni Simba. Kwa hiyo 90% ya hii kamati inabebwa na watu wa Simba. Kwa hiyo tuangalie kitu kimoja kwamba sisi hatuna tatizo na mtu akishinda uwanjani.
Jana Simba wamecheza die hard spirit, wame comeback goli 2, wameshinda goli 3, hongera kwao kwa ushindi walioupata. Lakini washinde uwanjani. Inapotokea swala sasa kama wanatoka uwanjani wanakuja kutaka kuchukua ushindi wa mezani, hili hatutokubali. Hautokubali kivipi? Kwa tunalinda maslahi yetu kama Yanga. Sisi ndio mabingwa watetezi na ndio tulikuwa tunaongoza ligi kabla wao kushinda jana. Na tuna nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa huu kwa sababu wao tayari washapoteza mechi ya Kagera, ile ndio ilikuwa inaamua nani atakuwa anaenda mwendo kasi zaidi. Kwa hiyo tunawaambia mpira wa Tanzania unataka kuharibika. Tunawaonya bodi ya ligi wasithubutu kuwapa Simba pointi za mezani. Tunaionya kamati ya masaa 72 kwamba tupo tayari kuwabeba Kagera mgongoni, maanake wana maslahi ya Yanga katika ubingwa wetu. Hatutokubali. Na vile vile huu mchezo sasa unaokuja sasa hivi kupanga matokeo kabla nje ya uwanja, kusema kwa basi sisi Yanga tunafungwa, tumefungwa na stendi au kuwa na manunguniko yote. Simba amemchezesha mchezaji katika kombe la FA Lufunga ambaye hakutakiwa kucheza katika mechi ile, lakini kamati kapindishwa. Simba kapata interest, amesonga katika FA. Simba hii mwaka jana nafikiri kama sio mwaka juzi, Ajibu ndio peke yake mchezaji ambaye Tanzania alichagua kadi mechi gani acheze za njano. Yaani kitu kwa kile kwa mchezaji wa Simba peke yake, haijawahi kutokea kwa mchezaji mwingine. Mpaka ligi imeisha ilikuwa mchezaji peke yake ambaye alichagua kadi mechi gani acheze. Kusema kweli kama Yanga Afrika, jambo hili linatuhuzunisha kwamba mpira mtu akicheza uwanjani akishinda, akinunua, akifanyaje hiyo juu yake. Lakini dakika 90 zimeisha, ameshinda, sisi tunawapongeza kwa hilo. Lakini swala kwamba mtu kafungwa uwanjani, anatafuta maslahi ya kupata ushindi wa mezani, ili hatutakubali. Na sasa hivi unajua kwamba kila mtu anasema la kwake, na Watanzania huwezi kufuata mtu nyumbani kwake ukaenda kumwangalia akili yake ikoje. Watu wengi tushawasikia kwamba wanasema sasa hivi Simba wakipewa pointi 3 wataenda mahakamani. Sasa tuangalie sasa Yanga tuweze kwenda mahakamani, lakini kama mshabiki wa Yanga anaenda mahakamani ni mshabiki wa Yanga, huwezi kumzuia yeye kama yeye na mapenzi yake kwa klabu yake bado anaonewa. Kwa maana sasa hivi tuna timu yetu ya taifa ya Serengeti Boys, wamefanya vizuri, wamepigana, wanaenda Gabon. Sasa isije sasa TFF watu wakaenda mahakamani wakazuia ligi, kwa sababu definite CAF na sheria za FIFA zitatuondoa, zitatufungia. Ile timu ya taifa ambayo sasa hivi iko pale Morocco itarudi nyumbani, kitu ambacho sisi hatuweza kukipenda. Lakini kwa nini watu wachache watufikishe huko? Taarifa zipo, zilitumwa na bodi ya ligi wanazo. Kwa hiyo tunawaomba bodi ya ligi, tunawaomba kamati ya masaa 72 ambayo wengi humu waliokaa humu kwenye hii kamati ni mikia, tunawaambia kwamba waangalie haki ilivyo kwa timu ya Kagera, wapewe ushindi wao, na Simba kama wamepoteza wapambane basi kwa njia zingine, bado mechi zipo. Hata sasa Yanga ndio kafungwa vile vile na wao wakashinda wakachukua ubingwa, lakini swala la wao kupewa pointi 3 za mezani itatufikisha pabaya.